Kwa hivyo wakati ambapo tunazungumzia kuhusu tanzu, tanzu ni tawi, ni mojawapo wa viunzi vya kitu ambacho ni kikubwa. Kwa mfano tulizungumzia fasihi simulizi tukasema ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa kutumia mdomo na inahifadhiwa wapi? Kwa hivyo fasihi simulizi huwa na tanzu, huwa na tawi. Na matawi ya fasihi simulizi ni hadithi, semi, maigizo, mazungumzo na ushairi simulizi. Na tutashughulikia zote tano na lazima uzijue. Wakati wote unazisoma na unazikumbuka kwa sababu kila mojawapo wa matawi haya tutashughulikia, kila tawi tutashughulikia. Pia kuna tanzu za fasihi andishi. Tulisema fasihi andishi inawasilishwa kwa maandishi, si ndio? Na inahifadhiwa kwenye hapana pia. Na tanzu za fasihi andishi ni nne. Kuna riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi. Ukiangalia, ukitaka kujua kwa urahisi au kwa rahisi, kwa namna sahili, tanzu hizi za fasihi andishi, unaangalia vile vitabu teule tutashughulikia. Tutasoma riwaya, tutasoma pia hadithi fupi, tutasoma tamthilia na pia tutafanya nini? Ushairi. Hizo ndizo tanzu za fasihi andishi. Aya, kutoka pale.